Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema kutojua taratibu za kusimamia na kuendesha mashauri mahakamani imekuwa chanzo cha watu wengi kulalamika kwa madai ya kutotendewa haki. Makalla ameyasema hayo Januari 29 alipokuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini ambayo inafanyika stendi ya Kabwe jijini Mbeya, na kilele chake kitakuwa Februari 1 mwaka huu, ambapo maadhimisho hayo yatatumia kutoa elimu ya sheria kwa umma ili waweze kutambua haki zao za msingi.
Aidha, kutozifahamu taratibu za mahakama imekuwa chanzo cha wananchi wengi kushindwa kupata haki zao na hivyo kuwaacha wajanja wachache wakijinufaisha. Hivyo nawapongeza sana kwa kutenga muda kila mwaka toka mwaka 2015 kutoa elimu ya sheria kwa umma kwa Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa jambo hili ni jema na mtaendelea kuliendeleza.
Awali, kaimu jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Jaji Atuganile Ngwala, amesema kwa sasa mahakama hiyo imejipanga kutumia teknolojia mpya ya TEHAMA kwa ajili ya utendaji kazi wake, jambo litakalorahisisha zaidi utoaji haki kwenye mashauri mbalimbali kwa kuzingatia maadili tofauti na awali.
Katika kanda ya Mahakama Kuu Mbeya tumejiandaa kwa kuelimisha umma na wananchi haki zao, shughuli za mahakama na taratibu za mahakama. Kwa mwaka huu tunaanza kuelimisha wananchi juu ya matumizi ya TEHAMA, teknolojia ya TEHAMA kwa utoaji wa haki kwa wakati na kwa kuzingatia maadili. Elimu hii tumeianza kwa kauli mbiu yetu ya matumizi ya TEHAMA katika utoaji haki kwa wakati na kwa kuzingatia maadili.
Tumeona itakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kwa sababu itatuondolea gharama kubwa. Kwa mfano, matumizi ya TEHAMA, unaweza ukaongea na shahidi mahali popote alipo, hata vijijini. Kwa mfano, wale watu ambao ni wazee sana na tunahitaji watoe ushahidi mahakamani, ilikuwa ni vigumu sana kuwasafirisha, kuwafikisha mahakamani. Lakini kwa matumizi ya TEHAMA na mifumo iliyofungwa kwenye mahakama, wanaweza wakatoa ushahidi huko huko vijijini waliko na mahakama ikatendea kazi ushahidi wao.